Mbarak Ahmed, aina huwa? Tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد مطلع شمس القدم وفاتق رتق العدم ودليل الكنز الأعظم وسبيل الملك الأرحم ولسان علم القلم وإمام كل مقدم وأصل نعم العالم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. لغة الكلام كما رأيت على فمي خجلا ولولا الأمر لم أتكلم. أمر الحبيب بأن أقول وليس لي فيما سوى التحية فأعلمي. سيدي العلامة الحبيب الوالد حبيب أحمد بن أحمد جمال الليل، السادة العلماء، الدعاة، أساتذة، hatustahiki kuzungumza sehemu kama hii na katika hadhara kama hii ambayo kwamba imekusanya kaukaba min alulama, lakini kwa kuwa ni amri kutoka kwa al-Allama Habib Ahmad, hatuna budi kufuata amri kama hii. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya katika majlis kama hii, majlis ya as-sala ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika zama za fitna, zama zilizojaa mitihani. Mwenyezi Mungu atuambia, la tublawunna fi amwalikum wa fi anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Hizi ni hurub ambazo kwamba zimetuzunguka pambizoni kila upande. La tublawunna fi amwalikum, hii ni harb iktisadi. Tunaiona namna gani Waislamu wamebanwa upande wa economy. Wa fi anfusikum, tunaona namna gani Waislamu wanauliwa sehemu mbalimbali. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Hii ni harb i'lami, vita vya kimedia. Tunaona namna gani ma TV, ma Facebook, zote hizi wasail al-i'lam, mitandao ya kijamii, tunaona namna gani Uislamu unapigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam anapigwa vita katika mitandao kama hii. Kusudio ni hawa vijana wetu ambao kwamba wanainukia sahihi, ili wakiinuka wasijue thamani ya dini yao, wasijue thamani na utukufu na manzila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-imani wal-Islam, tunaiona hali inasikitisha katika jamii zetu. Vijana kudwa wao badili ya kuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, kudwa wao wamekuwa ni wachezaji wa mipira, kudwa wao, kiongozi wao amekuwa ni maekta, waimbaji wale wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia watatupiga vita, wamekuwa ndio kudwa wa vijana wetu, ambapo tumeelezwa kitambo kuwa kudwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pamoja na yote haya, badili tuwavute vijana, tuwaeleze manzila na makana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumjaze Bwana Mtume katika nyoyo zao, ndipo mwanzo tunazidi kutoa maneno ya kuweka mbali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lilasafi shadid, ndipo pale unapata mtu akwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama si maasum, aweza kufanya makosa. Sasa mtu akishajua kuwa mtume aweza kufanya makosa, tayari ushamteremsha katika nadhari yake. Ataona namna gani huyu atakuwa ni kudwa wangu ikiwa mwenyewe anakosea. Alafu anakuja mtu anatofautisha kati ya shakhsia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa nyumbani kwake anakuwa ni Muhammad ibn Abdullah, na akiwa nje na masahaba zake anakuwa ni Muhammadun Rasulullah. Nje kule ndo anakuwa ni mtumi, akishaingia nyumbani si mtumi tena, ni Muhammad ibn Abdullah, mwanadamu ambaye kwamba yuwapata, yuwakosa, yuwafanya na mengine. Yani lile joho la utume huvuliwa pale mlangoni. Wanazuoni wa tibbu nafs na tibbu al-aql na tibbu al-ijtimai wote wanakubaliana kuwa kupatikana shakhsia mbili kwa mtu mmoja ni alama ya wazimu. Kupatikana shakhsia mbili kwa mtu mmoja ni alama ya wazimu. Sasa tuna tofauti gani na wale makureshi waliomuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni majnun? Tofauti ni kwa wale wamekwenda saraha wakalitemka lile neno, sisi tumekwenda kutofautisha shakhsia na vile vile tumemfikisha katika junun. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na makosa, kutokamana na maasi, kutokamana na madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehifadhiwa na yote hayo kabla ya nubuwa na baada ya nubuwa. Ndo tunamuona Ibn Hazm akatuambia ityanul maasi, kuleta maasiya ni mimma yaltasiqu bil insani aibuha tilata umrihi. Mtu kufanya maasiya ni aibu tayari ishamgandama mwanadamu umri wake wote, hata kama amefanya utotoni. Mara ngapi sisi tukumbushwa ulipokuwa mdogo ulifanya kadhaa. Ukishafanya maasi utakumbushwa, itakuwa ni aibu mpaka kufa kwako. Akaendelea kusema, na yeyote huchukia ama huudhika anapotajiwa aibu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharimisha kuwaudhi mitumi. Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwaudhi mitumi. Sasa ingekuwa mitumi waweza kufanya makosa, ina maana ni aibu ishawagandama, na ikiwa ni aibu tayari itakuwa tunawaudhi wale mitumi, na mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha hilo. Kwa hivyo ilikuwa ni badihi, liko wazi kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi mitume wake kama hawa kutokamana na madhambi kabla ya nubuwa na vile vile baada ya nubuwa, ili mtu asifike katika laana kama tulivyoelezwa na Al-Qur'an Al-Karim. Yoyote anayemuudhi mtume huwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, vijana wetu wanapoona adhama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daraja yake na kutiwa katika moyo wao, wallahi thumma wallahi, hakutakuwa na nafasi katika moyo wao ya yoyote ambaye kwamba ni mbali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anapokosekana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zao, ndipo pale zinakuja nafasi za wengine, ndipo pale tunaona vijana wetu mavazi wanaoyavaa ni mavazi ya kusikitisha. Ukimuuliza mavazi ya nani, atakwambia ya mwimbaji fulani. Namna anayonyoa ni sampuli ama namna anayonyoa mchezaji fulani. Ametaalak na yule mchezaji na mwimbaji na ekta, mpaka akawa mavazi yake ni mavazi ya yule, kunyoa kwake mpaka kula kwake, yuwafuatilia yule yuwala nini asubuhi, mchana yuwala nini, na mimi nile kama yeye.
Usawa ni kuwa afate Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akivaa nini, Mtume sallallahu alayhi wasallam akila nini, Mtume sallallahu alayhi wasallam akinyoa vipi. Kama wale baadhi ya wanazuoni wakiletewa tunda waambiwa chukua zawadi hii, auliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alilila vipi tunda kama hili? Ikiwa sijapata namna ambayo kwamba Mtume amelila tunda kama hili, basi sidhani kama nitalila. Kwa nini? Wametaallaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nyoyo ama moyo ni chombo kitukufu thamini, na chombo kama hichi hawekwi ndani yake isipokuwa aliyethamini, na thamini ni Mtume sallallahu alayhi wasallama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Qayyim rahimahullah aeleza kisa, asema kuna panya amepita sehemu akamwona ngamia mzuri akampenda. Panya amuona ngamia mzuri akampenda. Asema akashika ile kamba yule panya akawa yuamvuta yule ngamia, akaenda naye mpaka kufika katika nyumba yake. Akifika pale ndo aona nyumba ndogo. Sasa ajiuliza, kipenzi changu nitakipitisha vipi? Siwezi kumwata nje. Yule ngamia akamwangalia yule panya akamwambia, sikiza bwana, ni moja katika mambo mawili, ima utafute nyumba ambayo kwamba itanasibiana na uliyempenda, ama umpende ambaye kwamba inasibiana na nyumba yako. Ni moja katika mawili, ima utafute nyumba itakayonasibiana na itakayomtosha uliyempenda, ama utafute kipenzi saizi ya nyumba yako. Na vile vile nyoyo zetu, ikiwa vijana wetu hatotiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake, hazitosafishwa zile nyoyo na kujuzwa kadri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakataalak naye, basi ndipo pale watakwenda kutafuta vipenzi wengine vitakavyokuwa ni sawa na nyoyo zao, ambao kwamba ni wale lilasafi shadidi tunawaona. Tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhifadhi, lakini lilasafi shadid maneno kama haya hayawaridhishi baadhi, na pale ndipo pale utawaona wanazunguka katika Al-Qur'an Al-Karim, wanazunguka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watafuta sehemu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumtia doa Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuonesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hufanya madhambi na hukosea. Na sisi kama tunavyojua kuwa katika Al-Qur'an Al-Karim kuna ayat ambazo kwamba ni mutashabihat, ambazo kwamba ukizichukua kwa dhahiri yake si sawa. Lazima uje upige goti kwa wanazuoni uchukue ilmu kama ile, na hili lilasafi shadid tumeiwacha kabisa. Vijana wetu wataka kuchukua elimu kwa Google, Sheikh Google. Mtu akitaka kitu moja kwa moja aenda kwa Google, ana search, anaangalia nini fatwa, nini hukumu ya kitu kama hichi, masala haya ni vipi. Lakini kupiga goti kwa wanazuoni, kuja kuchukua elimu kwa sanadi yake mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tumewacha hilo. Na wanazuoni wanatuambia kama vile nusus, sawa ikiwa ni aya ni hadithi, ni lazima ithubutu kwa sanadi ambayo kwamba itasihi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na vile vile maana na maksud ya nafsi, sawa ni aya ni hadithi, lazima pia ithubutu kwa sanadi ambayo kwamba itakwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na hiyo huwezi kuipata kwa kujisomea vitabu wala kwenda kwa Sheikh Google. Hiyo ni lazima upige goti kwa wanazuoni ndipo ufahamu. Ndipo pale watu wakawa wanachanganyikiwa. Mtu akija akisoma afallahu anka lima adhinta lahum, akwambia Mwenyezi Mungu akusamehe, ina maana Mtume alifanya makosa, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Anapojua yeye kuwa afa ina maana ya kusamehewa, hajui kama afa ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Anakuja mwingine anashika wawajadaka dhalan fahada, anapojua yeye kuwa dhalla ina maana ya kupotea, hajui ina maana karibu 10 katika lugha ya Kiarabu.
Anakuja mwingine anakwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallama ana madhambi. Ndio dhahiri ilivyo, itamchanganya. Lakini ukiangalia kwa makini namna walivyoeleza wanazuoni na kama tulivyopokea kutoka kwa mashekhe zetu na mashekhe za mashekhe zetu kuwa wanaifahamu ile nafsi kiundani, wakwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, sio dhambi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni dhambi alizofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu masdari katika lugha ya Kiarabu ikidhifishwa kitu baada yake inaweza kuwa kwa maana ya fa'il na inaweza kuwa kwa maana ya maf'uli. Sasa kwa nini dhambuka tuseme ni dhambi zake, tusiseme ni dhambi alizofanyiwa? Katika Surat Al-Maida Mwenyezi Mungu atuambia faman taba min ba'di dhulmihi, atakayetubu baada ya kudhulumu. Katika Surat Shura atuambia wala man intasara ba'da dhulmihi, atakayenusuriwa na Mwenyezi Mungu baada ya kudhulumiwa. Huku ni dhulmihi na huku ni dhulmihi, zote mbili ni dhulmihi, lakini huku ni kudhulumu na huku ni kudhulumiwa. Ina maana masdar ikidhifishiwa kitu baada yake inaweza kuwa kitu kama kile ni fa'il ama maf'ul. Mwenyezi Mungu akituambia wa ma'siyati rasul, ni maasi anayoyafanya mtumi ama ni kumuasi mtumi? Ni kumuasi mtumi. Rasul pale ni maf'ul. Sasa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ni madhambi alofanyiwa yeye bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na ndio munasaba ulioko kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kufungua Makka, kwa sababu imekuja aya kama hii katika Suratul Fath. Ndio munasaba ulioko kati ya Mtume kufungua Makka na watu kusamehewa madhambi, ndipo pale akawaambia idhhabu fa antum tulaqa ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm. Akawasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yao wale ambao kwamba wamemfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ajili yake bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anakuja mwingine akwambia la abasa watawalla. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu ni mkali na anamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallama, amwambia abasa watawalla. Abasa watawalla, abasa watawalla ni hikaya ya maneno ya mushrikina, si maneno ya Mwenyezi Mungu kuelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa amesimama anawalingania wale wakubwa wa mushrikina, akaja Abdullah ibn Ummi Maktum, akaja akawamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, nipe na mimi aya, nipe mimi mawaidha. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea na wale mabwana. Sasa ikaja abasa watawalla. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakukunja uso kwa sababu ya Abdullah ibn Ummi Maktum, wala hilo haliwezi kutoka kwake bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ilikuwa ni hikaya, ni maneno Mwenyezi Mungu aeleza namna gani wale mushrikina walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuipatiliza mawqif kama ile. Mtume alitamka vile ama alifanya kitendo kama kile cha kukunja uso kwa sababu ya wale ambao kwamba walikuwa hawayakubali yale, na ndio maana katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha iliyopokewa na al-Imam Malik katika Mustadrak na At-Tirmidhi katika kitabu Tafsir, asema Sayyidatuna Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawalingania wale mabwana wakawa hawaridhiki, mpaka akamuuliza, unaona shida gani ama makosa gani katika maneno kama haya? Ile jawabu ama hali iliyokuwa kwa wale mabwana ndio ilimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia kukunja uso. Lakini wale wakataka kupatiliza maukifu kama ile na kumchafua Mtume na kuonesha kuwa Mtume ana kibri, wakasema angalia amefanyaje, amekunja uso kwa sababu anjaahu al-a'ma, amemjilia kipofu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallama hatangulizi watu kwa sababu ya fedha zao. Mtume sallallahu alaihi wasallama hadharau mtu kwa sababu ya umaskini wake, wala hadharau mtu kwa sababu yeye ni kipofu. Na tunalijua vizuri hilo katika sera. Imekuja mara ngapi tu hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama anasubiri swala ya Isha, anakuja mtu anamvuta kando, amwambia Rasulullah, na haja na wewe, nataka kuzungumza. Rawi wa hadithi asema Mtume anaenda kuzungumza naye mpaka watu wasinzia. Hadharau mtu Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Vipi leo awe atakuwa na takabur kwa madai ya mushrikina kusema amemwacha yule ambaye kwamba ni kipofu ni maskini akashughulika na wao matajiri? Hilo haiwezekani. Hatukulijua hilo kwa Bwana Mtume. Sisi tunavyomjua ni sayyidul mutawadhiina sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa ni bwana wa wenye tawadhu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haitoshi hilo, Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni mtoto wa khale yake Khadija, ama wa mjombake Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Na sisi twajua kama ilivyo katika sera kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda sana kila anayehusiana na Sayyidatuna Khadija, mpaka marafiki zake akiwapenda na akiwafanyia wema. Vipi leo huyu mtoto mjombake aje amfanyie kitendo kama hicho? Chaingia akilini kweli? Haikubaliki. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya hikaya yote hii ya Makureshi kumingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kalla, sivyo hivyo mnavyodhania nyinyi Makureshi. Kalla. Al-Imam Suyuti katika Al-Itqan asema kalla zimekuja 33 katika Al-Qur'an Al-Karim. Maudhi 7 zimekuja kwa maana ya zajr na rad, na moja ni hii kalla, sivyo hivyo mnavyodhania. Ina maana vile yale yote yaliyotangulia kuanzia abasa wa tawalla ilikuwa ni hikaya ya Makureshi. Na ndipo pale shekhe la mashekhe letu Al-Imam Abdullah Abul Faid Ibn Siddiq Al-Ghumari akasema, ukiangalia wama yudhirika la'allahu yazakka, asema ni yatosha kukujulisha kuwa haya maneno yalikuwa ni hikaya ya Makureshi kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haikuwa ni itabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa Mtume. Kivipi? Kwa sababu imekuja katika Sahihu al-Bukhari katika tafsiri ya inna anzalnahu fi lailatul qadr, Sufyan ibn Uyayna asema ukiona ma yudhirika ujue ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamjuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiona ma adraka ujue tayari ashamjuza. Ukiona ma adraka tayari Mwenyezi Mungu ashamjuza, lakini ukiona ma yudhirika ujue Mwenyezi Mungu hajamjuza. Sasa angalia hapa Makureshi wametumia nini? Wama yudhirika la'allahu yazakka, ni nini kinachokujulisha? Pengine yeye atatakasika. Kwani Mtume alikuwa hajui kama Abdullah ibn Ummi Maktum ametakasika? Alikuwa ashasilimu kitambo, ashafundishwa kitambo, moyo wake umejaa imani kitambo, alikuwa ajua, wala ndio walikuwa hawajui. Kwa hivyo kutumika mayudhrika yaonesha wazi kuwa hii ilikuwa ni hikaya ya wale Makureshi kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka kumuonesha kuwa yeye ni mutakabbir. Tutakapozisoma aya kama hizi kwa mafuhumu hizi za kupokea kutoka kwa wanazuoni, ndipo tutakapomjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daraja yake. Matatizo yote yamekuja kwa kutotadabbar katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, afala yatadabbaruna alquran am jaahum ma lam ya'ti abaahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ni moja katika matatu. Hamjazingatia hizi aya za Qur'ani, ama muna elimu mpya mumeletewa, kama ni kutoka kwa Ibilisi shetani. Maana elimu hii ilikuwa haipo kwa salaf, elimu hii haikuweko kwa maulama waliotangulia, waliopokea kwa masahaba, waliopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Am lam ya'rifu rasulahum, ama hawajamjua mtume wao. Ni ipi katika hili? Wajua wenyewe. Nimezungumza kwa ishara na amri ya Sayyid al-Habib Ahmad, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, atubariki kwa elimu yake. Ikiwa nimepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni kwa nadhara zao, na ikiwa tumekosea basi walillahi alhamdu, wapo watatuweka sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wassalamu alaykum wal afu.